Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Baada ya kuisha vita vya Khaybar na matukio ambayo yaliyotokea baada ya vita vya Khaybar tumeanza kuyagusia katika darsa karibu mbili zilizotangulia, na leo insha Allah tutaangazia sehemu ya mwisho, matukio yaliyotokea baada ya vita vya Khaybar. Katika tukio muhimu ambalo lilitokezea ni kwamba kando na Khaybar kuna sehemu ilikuwa inajulikana kama Fadak, na Fadak ulama wamesema ni mji ambayo baina imekaribia Madina, na mji huu Mayahudi walikuwa wakikaa pia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuenda Khaybar aliwatumia ujumbe kuwalingania katika Uislamu. Hawakujibu wala hawakuwa ni wenye kuitikia. Haikuchukua muda, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopata nusra katika vita vya Khaybar, basi Mayahudi waliokuwa Fadak walikuwa ni wenye kukubali Uislamu, walikuwa ni wenye kulainika na kuwa watiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikataa Uislamu, lakini walisema ya kwamba wamekubali watakuwa chini ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul akamwambia, basi bakieni katika miji yenu na wala musilete fitna na wala musichangie katika wale ambao wanaokuja kupiga vita Waislamu. Jambo hili likawa ndo sababu katika mji wa Fadak vita havikutokezea, tofauti na Khaybar. Sasa ni muhimu tufahamu hii sehemu ya Fadak ni nini. Walikuwa ni wenye kukubaliana na Mtume SAW sallam ya kwamba wao hawatoi zaka, si Waislamu. Kwa hivyo ili wapate kulindwa na Waislamu wakawa wamekubali kujisalimisha kwa amri ya Mtume SAW sallam, na katika kupata amani wakasema watakuwa wakitoa vyakula kuchangia katika ekonomi ya Madina, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ameichukua akiwa ni wenye kuitoa na kuwasaidia Waislamu kupitia mali hiyo. Hili ni moja. Tuje katika mambo ambayo yaliyotokezea juu ya Mayahudi wa Khaybar. Tulisema kwamba Mayahudi wa Khaybar walikuwa katika kundi mbili, kundi walipigana na kundi hawakupigana. Wale ambao waliopigana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia nusra Waislamu wakawashinda, na wale ambao hawakupigana waliwachwa na wakakaa kwa amani. Kwa hivyo hilo pia lifahamike. Mayahudi katika mji wa Khaybar walibakia mpaka zama za Amir al-Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, aliwatoa katika khilafa yake, ndipo akawatoa Mayahudi walikuwa wakikaa Khaybar. Sasa tuje katika nukta muhimu, matukio yaliyotokezea Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofunga safari kutoka Khaybar kuelekea Madina. Kuna baadhi ya mambo yalijiri katika msafara wake, na tutataja matukio manne kwa sababu ya wakati. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam tulisema ya kwamba Jaafar radhiyallahu anhu walipokuja kutoka Habasha, walipofika Madina wakaona Rasul hayuko, wakaenda Khaybar kumwona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali kama hii ikapelekea Waislamu kufurahia, na tulieleza na tukaangazia maisha ya as-sahabi al-jalil Jaafar ibn Abi Talib, kadhalika mke wake Asma bint Umais. Kando na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia nusra mtume wake na wakafunga safari wakarudi Madina. Kwenda Madina, masahaba ridwanullahi alaihim, tukio la kwanza Walianza kunyanyua sauti zao, na katika hali ya kunyanyua sauti walikuwa wakimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sauti ya juu, wakisema Subhanallah, Subhanallah, wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa kule kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti ya juu, wakisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawakataza, akawaambia arbi'u ala anfusikum innakum la tad'una asamma wala ghaiba innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawakanya na kuwakataza, akawaambia munapoomba au munapomtaja Mwenyezi Mungu basi musitaje kwa sauti ya juu. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye munamuomba si bubu, Mwenyezi Mungu yasikia, ni as-sami', wala ghaiban, hayuko mbali na nyinyi, kwamba ni mtu yuko mbali, hayuko hadhir, yuko mahali mbali, sivyo. Ama Mwenyezi Mungu mnayemuomba, tad'una sami'an, mnamuomba yule ambaye anayesikia, so you don't have to raise your voice. Qariban, ambaye yuko karibu na nyinyi. Kwa hivyo wa huwa ma'akum, yuko pamoja na nyinyi. Abu Musa al-Ash'ari yasema wa ana khalfa dabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fasami'ani, akanisikia. Wa ana aqul, na mimi nasema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Faqala li, akaniambia ya Abdullah ibn Qais, qultu labbaika ya Rasul Allah. Qala ala adulluka ala kalimatin min kanzin min kunuzi aljanna, akamwambia ya Abdullah ibn Qais, je, nisikufundishe neno ambalo ni katika hazina ya janna? Ukisema neno hilo Mwenyezi Mungu akupatia hazina nyingi katika janna. Qala bala ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi, bila shaka ya Rasulullah, nifundishe, niko tayari mimi nimtoe mamangu na babangu badala yako, nikiwaambia mamako na babako wauawe, ama wewe nitasema mamangu na babangu wauawe. Hiyo ndo maana fidaka, niko tayari kumfidia mamangu na babangu. Faqala ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, katika hazina ya janna ni mtu kusema la haula wala quwwata illa billah. Maneno madogo lakini yana maana mazito. Maana la haula wala quwwata illa billah, la haula ay la hila, wala quwwa, quwwa mnajua, hila bimaana sina akili wala maarifa wala ujuzi wala quwwa, sina nguvu illa billah, kupitia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wewe kujifanyia jambo lolote, unapokumbana na jambo wahitaji mambo mawili, wahitaji maarifa na akili, na wahitaji kando na ujuzi na maarifa na akili, wahitaji nguvu. Sasa wewe unapopambana na jambo wasema mimi sina maarifa wala akili wala ujuzi wala uwerevu sina wala nguvu sina illa billah, ila kupitia Mwenyezi Mungu. Faida yake ni kwamba wajionyesha wewe ni mnyenyekevu kwa Allah. Ya Allah, nguvu zangu haipo, akili na maarifa sina, ni wewe peke yako. Hiyo ndo maana la haula wala quwwata illa billah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, mwenye kusema hivyo basi ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambadilishia na atakuwa ni mwenye kupata katika hazina za janna. Sasa ikiwa umewekewa hazina, treasure katika janna, kumaanisha waingia, sio? Allahumma ja'alna minhum inshallah. Kwa hivyo tusemeni la haula wala quwwata kwa wingi inshallah. Tukio la pili ni kwamba masahaba pamoja na Rasul sallallahu alayhi wasallam, ilipofika usiku walilala, akawakilishwa Bilal, akaambia wewe, sisi tumechoka, lakini wewe ndo muadhin, wewe ndo utakayebakia. Akasema niko tayari ya Rasulullah, nitawaamsha. Wakaswali usiku. Waliposwali usiku, Bilal akaswali usiku. Aliposwali usiku radhiyallahu anhu wa ardhah, akawa baada swala amekaa hivi yoegea, usingizi ukambeba.
Hawakuamka ila baada ya salat alfajr. Ar-Rasul ndo alikuwa wa kwanza kuamka, na hii ni tukio katika darsa ya sira tunataja imetokezea mara ngapi? Ya pili. Mara kwanza ni sulhul Hudaybiyah. Na katika maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake amepitwa na salatu alfajri mara ngapi? Mara tatu, maisha yake yote sallallahu alaihi wasallam. Na yote ilitokezea walikuwa wametoka jihad. Ya kwanza imetokezea sulhul Hudaybiyah, tuliangazia. Tukio la pili ni hii. Tuje katika kisa kama ilivyopokea katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi sahihain. Abi Hurairah radhiyallahu anhu atusimulia asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina qafala min ghazwati Khaybar, alipomalizana na vita vya Khaybar, sara laila, alienda alisafiri muda wa usiku kuelekea Madina. Katika msafara usiku, hatta idha adrakahu alkara arras, mpaka walipokuwa katika hali hiyo, usingizi ulipowajia na wamechoka, wakaona sasa zaidi hapa hatuwezi kuendelea na msafara. Wakaamua nini? Wakaamua kulala hiyo sehemu. Qala li Bilal, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bilal, ikla lana al-laila, akamwambia wewe leo utakuwa ndo mwenye kutuhifadhi na mwenye kutuamsha na utuchungie alfajiri situpite. Na hii ni faida, mathalan muko wengi, mmechoka, mmetoka safari, wamwakilisha mtu mathalan, we sisi twajipumzisha, lakini we hakikisha swala isitupite wakati wake. Na hivi ndio ilivyo alivyo mu'min, yahifadhi swala. Katika sifa watu wa peponi, walladhina hum lisalatihim hafidhun, wanahifadhi swala zao na hawataki kupitikiwa swala na kwa wakati. Katika hali kama hiyo, Bilal radhiyallahu anhu akasema, naam ya Rasulullah, mimi niko tayari, maadamu umeniamrisha jukumu hilo nitalibeba. Asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu, fasalla Bilalun ma qaddara lah, Bilal naye akaanza kuswali tahajjud, na kila mtu amelala, watu wamechoka, wametoka vita vya Khaybar kupambana na Mayahudi. Sasa warudi Madina, msafara usiku, wakifika njiani katikati waona kwamba uchovu umekuwa mwingi na usingizi umekuja kwa wingi. Ar-Rasul akaamua akaambia Bilal, wewe ndio utakuwakilisha watu zaidi ya 1500 alfajiri iliyopita, namna walivyochoka. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwakilisha Bilal. Bilal naye akafanya nini? Hakuna simu ya kukesha nayo. Fasalla billail, akaanza kuswali tahajjud. Fasalla Bilal ma qaddara lah, akaswali kiasi ya Mwenyezi Mungu alivyomwandikia. Wanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashaba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wakalala, takriban idadi ya watu 1500 wote wakalala. Katika kulala, qala fasalla Bilal ma qaddara lahu wa nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashaba. Falamma taqaraba al-fajr istanada Bilal ila rahilatihi muwajiha al-fajr, ilipokaribia alfajiri ashamaliza kuswali swala za usiku kama ilivyokuwa hali ya watu wanaoswali usiku, nusu saa kabla salat alfajr wanakaa wanaleta istighfar kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa bil ashari hum yastaghfirun. Sasa katika hali ya kujikaa na kuleta dhikri na istighfar, asema na amejilaza, ameegea mahali, kule kuegea ndo ikaleta shida. Qala falamma taqaraba alfajr, ilipokaribia alfajiri, istanada Bilalun ila rahilati muwajiha alfajr, akaegea katika kipandio chake. Alikuwa amemweka ngamia wake chini, akaweka nguo ya ngozi, akawa ameweka mgongo wake na kujilaza na kujipumzisha, kungojea wakati wa alfajiri imebakia kidogo. Kule kusubiri hivyo ndo ikawa balaa. Faghalabat Bilalan ainahu wa huwa mustanidun ila rahilati, macho yakawa mazito na usingizi ukambeba. Katika hali yako hivyo, falam yastayqidh Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala Bilal wala ahadu min ashabi hatta darabathum ash-shams. Allahu akbar! Hakuna aliamka, ar-Rasul hakuamka sallallahu alayhi wasallam, masahab Bilal hakuamka, masahaba idadi ya 1500 hakuna aliamka. Wakiamka ni jua limewapiga, joto la jua ndo limeamka.
Kwa hivyo hata si wakati jua inatoka, jua ishatoka ikaanza kuwa kali, lile joto la jua ndo likawapiga, ndo wakaamka. Nani ndo wa kwanza aliyoamka? Asema fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awwalahum istiqadhan, mtu wa kwanza aliamka ni ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Fafazia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akashtuka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala ay Bilal, Bilal, akamwita Bilal. Faqala Bilal, mbona tena imekuwaje? Bilal ikabidi aanze kujitetea, akasema ya Rasul Allah, akhadha binafsi alladhi akhadha bi abi wa anta wa ummi ya Rasul Allah binafsik. Asema ya Rasul Allah, ile iliyokufanya ukose kuswali iliyokubeba ndo mimi pia imenibeba. Akusudia nini? Usingizi. Faqala Rasul sallam, iqtadu, enukeni, tokeni, just let us move from this area, nifateni. Wakatoka wakamfuata Mtume sallam. Thumma tawaddaa, akaswali Rasul sallam, wa amara Bilalan fa aqama as-salah, akaqimu swala Bilal, fasalla bihim as-subh, akawa ni mwenye kuswali subh. Falamma qada as-salah, alipomaliza kuswali Ar-Rasul sallam akainuka akasema, man nasiya as-salata falyusalliha idha dhakaraha, na katika riwaya nyingine, idha nama ahadukum ani as-salati au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha. Qala fa inna Allaha yaqul wa aqimi as-salata lidhikri, Allah yuasema simamisheni swala katika hali ya kujikumbusha. Makumbusho ya swala yametajwa katika Qur'an. Pindi utakapokumbuka, ima umesahau au usingizi umekubeba, basi wainuka uswali. Kuna watu wengine wakipitikiwa na usingizi wasema hiyo ishapita, tutangojea inayokuja. Si kuna watu wafanya hivyo? Ama kuna watu mshai kufanya hivyo mkiwa wadogo pia, hiyo ishapita, tungojee inayokuja. Mwenyezi Mungu atusamehe. Tayib. Na hii kisa ya Mtume saa sallam kupitikiwa kwa ajili ya swala imetokezea mara tatu. Hii mara ya pili tumetaja katika sira. Mara kwanza Sulhul Hudaybiyah, mara ya pili, na yote ar-Rasul ilikuwa ni jihad. Wametoka jihad wakaenda usiku wakajipumzisha, usingizi ukawabeba, na wametoka jihad. Mara ya kwanza Sulhul Hudaybiyah, mara ya pili Ghazwati Khaybar, na mara ya tatu tutakuja tutaangazia katika Ghazwati Tabuk. Ghazwati Tabuk. Sasa wewe jiulize, ukipitwa na salatu al-fajr umepitwa kwa sababu gani? Ni kitu gani ilikushughulisha? Ni jihad? Umeenda Khaybar, umeenda Sulhul Hudaybiyah, umeenda Ghazwati Tabuk. Jiulize ni nini imekufanya ukose. Wengi ambao wanaopitikiwa na salatu al-fajr, wengi zama hii ni simu, ni simu ama kitu chochote ya kujishughulisha, simu, kitu chochote, mpira pia. Kwa hivyo boli ama TV, almuhim ni mambo yanayofungamana na internet. Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah na fitna hii, atujalie ni wenye kusimamisha swala. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakar na Umar, maisha yao wamepitikiwa salatul fajr mara ngapi? Mara tatu, wakati wa Sulhul Hudaybiyah na wakati wa Khaybar na pia ghazwati At-Tabuk. At least wao wakiulizwa kwa nini hamkuswali salatul fajr, wako na jawabu, sio? Watasema Allah, tumepita na tumechoka, tukamwakilisha Bilal na Bilal naye akalala, sio? Wanajawabu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi jawabu sijui itakuwa nini. Mwenyezi Mungu atuongoze. Tukio la tatu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alianguka kutoka ngamia sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na mke wake aliyemwoa karibuni nani? Safia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama anavyosema Anas radhiyallahu anhu, aqbalna min Khaybar ana wa Abu Talha wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Safiyatu radifatuhu.
Asema tumetoka mimi na ammi yangu Abu Talha, tumetoka Khaybar pamoja na Mtume SAW sallam, na Rasul amepanda na nyuma yake amembeba mke wake nani? Safia radhiyallahu anha, umm almu'minin. Qala fa'atharat naqatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akateguka yule ngamia. Qala fasuria rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akaanguka Mtume SAW sallam kutoka ngamia pamoja na mke wake Safia, wakaanguka. Katika hali ya kuanguka asema wasuriat Safia, na Safia pia akaanguka kutoka ngamia. Faktahama Abu Talha, asema ammi yangu Abu Talha akamkimbilia Mtume saa salam alipoona kwamba ameanguka na mke wake pia ameanguka kutoka ngamia, kwa sababu ile ngamia alikuwa ameteguka, aliingiza mguu katika shimo. Akasema, ya Rasulullah, ja'alani Allahu fidaka adurirta, Mwenyezi Mungu anijalie mimi nife badala yako, mimi niumie badala yako. Je, umedhurika? Kuna shida imekupata? Akasema, la, alaika almar'a, mimi niko sawa, mwangalie mke wangu kama iko sawa. So Rasul katika hali ya kujenusha, Abu Talha akamkimbilia mke wa Mtume saa sallam. Faalqa Abu Talha ala wajhi thawb, Abu Talha akaona haya kumwangalia mke wa Mtume saa sallam, akachukua akaika, akafinika uso wake, macho yake, ili asione uso wa nani? Wa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fantalaqa ilaiha famadda thawbahu alayhi, akawa ameenda pale, akawa amechukua nguo na amempatia, akaambia haya, akamvuta naye. Thumma aslaha laha rahla, alipomtoa katika, akamwinusha akamkalisha katika hali kama hiyo, akamtengenezea kipandio chake na farakibna, wakapanda. Sema thumma iktanafnahu, tukakaa next to them, upande wa kulia na kushoto, ahaduna an yamin wal akhar an shimali. Sasa ikawa sasa ar-rasul yuko katikati yetu, tutamlinda sija akaanguka tena na mke wake. Hapo tupata faida gani? Kuna faida tupata katika kisa hiki cha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kuanguka. Mengi tupata, lakini nitataja moja kwa sababu ya jambo, kwa sababu ya umuhimu wake, na kuna mengi tutaka kuzungumzia. Faida kubwa tunayopata katika kisa hii ni kwamba mwanamke anapoanguka, na ni mwanamke ambaye si mahramu yako, anapoumia mwanamke ambaye si mahramu yako, awe mathalan ni si dadako wala si mke wako mathalan, na hii sana hupatikana haji, hupatikana haji, wapita mahali mwanamke yuanguka. Sasa wengine wasema mwanamke wa watu nimshike ama nisimshike? Hii yatufundisha vipi? Waokoa nafsi, yatufundisha kwamba waokoa nafsi na inaruhusiwa kumvuta ile mwanamke. Asema al-Imam Hafidh Ibn Hajar katika hadithi hii aliposherehesha, annahu la ba'sa lirrajul an yatadaraka almar'ata alajnabiyya idha saqatat, asema haidhuru mwanamme amwokoe mwanamke ambaye ni ajnabi, amwai na amwokoe ipindi anapoanguka, haidhuru. Kwa hivyo mathalan mke wako ameanguka, akaja mwanamme akamsaidia, usiwe ni mwenye kupandwa na wivu ukasema kwa nini wamshika mke wangu, kwani wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Ar-Rasul sallam alipoanguka Safia, yeye na Safia wameanguka kutoka ngamia. Ar-Rasul huku yajikokota kiasi yeye, kwa sababu Ar-Rasul amekuwa mtu mzima, is almost 60 years, amekaribia miaka 60 Ar-Rasul sallam. Hasa ndo akamwambia, hebu kamwae, alaika almar'a, nenda kamwae, nenda kamwae mke mwanamke. Na Talha naye, Abu Talha naye hakuchukua fursa kusema nataka kuona sura yake iko vipi. Yeye mwenyewe alikuwa na heshima, akawa ni mwenye kufunga macho yake. Qala fa alqa thawb ala wajhi. Kwa nini? Kwa sababu asija akifika pale ameanguka Safia katika hali ya kuumia, miguu yake au mikono yake au mapaja yake yanaonekana. Kwa hivyo wewe ambaye unayeokoa pia chunga mipaka ya Allah. Sijui kama inafahamika. Yule anayeokoa pia achunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Angalieni namna masahaba walivyokuwa na heshima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa na heshima kuhifadhi dini ya Mwenyezi Mungu. Katika visa ambavyo viliotokezea baada ya vita vya Khaybar, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika Khaybar alipata vijana, akapewa wale vijana. Ar-Rasul hakutaka kuwaua, akasema hawa hawauawi, madamu ni wadogo hakuna kuuawa. Wale watu wazima ambao waliobeba upanga kutupiga vita, hao ndio tupambana nao. Ama hao vijana aliwachukua. Katika hali ya kuwachukua akasema hao watatuhudumia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu, Ar-Rasul alipoingia Khaybar alikuwa na vijana wawili wadogo. Ali radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah akhdimna, akasema ya Rasulullah, nipatie kijana awe ni mwenye kunihudumia. Faqala khudh ayyuhuma shita. Ar-Rasul alikuwa mkarimu, alikuwa na ngapi? Hawa wawili. Akaambia katika hawa wawili mchukue unayemtaka. Faqala khirli. Ali radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, wewe nichagulie. Nichagulie. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Qala khudh hadha wala tadribu, mchukue huyu lakini usimpige. Usije ukapandwa na hasira ukaanza kumpiga huyu kijana, hajafanya kazi vizuri ama nini, hakuna, usimpige. Fa inni qad ra'aytuhu yusalli maqbalana min Khaybar wa inni qad nuhit, nimekatazwa kuwapiga na Mwenyezi Mungu ametukataza, na juu yake huyu nimemwona akiswali akielekea kibla yetu. Akaja amebakia mwingine. Sasa katika vijana wawili wanaomhudumia amebakia mmoja, kama ameenda amebakia mwingine, sio? Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume SAW sallam, na yeye pia akapewa. Ar-Rasul akawa sasa hana kijana wa kumhudumia, akamwambia istausi bihi ma'rufa, huu kijana umemtoa kwangu, umemchukua kwake, umemchukua wewe, kaa naye kwa uzuri, usiwatese afanye kazi, kaa naye kwa uzuri. Jambo hili likawa ni zito kwa nani? Kwa Abi Dharr. Kwa nini? Kwa sababu Ar-Rasul akimwambia huu kijana kaa naye vizuri, na imekuwa ni wasia mzito kwake, akaogopa asije akamdhuru, akawa amevunja amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, wewe angalia, wewe you are no longer a slave, wewe ni free, nenda zako, wacha mimi nikae bila mfanyikazi, wewe nenda anza maisha yako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwona Abi Dharr bila kijana mtu anayemhudumia, akamwambia ma faala al-ghulam, yuko wapi yule kijana? Faqala ya Rasulullah amartani an astawsi bihi ma'rufa, umeniamrisha nikae naye kwa wema, nikaona njia bora kukaa naye wema ni kumwambia sasa wewe you are a free man, nenda. Nikafanya hivyo. Katika Ar-Rasul alipoingia Madina, haya ni matukio tumetaja manne ambayo imetokezea alipokuwa msafara usiku mpaka mchana mpaka kuingia Madina. Sasa alipoingia Madina, kama ilivyokuwa ada ya Mtume SAW sallam, akiingia Madina akiona tu Jabal Uhud, Ar-Rasul alikuwa akikanyagia kama ni farasi, kama ni kukanyagia ni gari. Gari ndio mtu anakanyagia, lakini mnaelewa sio? So kama ni farasi alikuwa galloping, anakuwa ni mwenye kumpiga kwa miguu kwa chini na zile kamba, hasa anakuwa ni mwenye kwenda kwa kasi, au awe ni ngamia. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa ada yake, akiona Madina, akiona Jabal Uhud, alikuwa akikimbia mbio, akiingia ndani, ana hamu na Madina. Asema thumma aqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina hatta idha bada lahu Jabal Uhud qala hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Asema hii ni jabali twaipenda na sisi tunaipenda, twapenda Jabal Uhud na inatupenda sisi waumini. Falamma ashrafa ala almadina qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ndo ikatoka hukumu hii kwa mara ya kwanza. Hukumu gani? Turudi nyuma katika Jabal Uhud. Ahadith nyingi zimekuja mfano wa Jabal Uhud. Mathalan, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali salatul janaza falahu qirat, mwenye kuswali salatul janaza na akahudhuria kuzika lahu qiratani. Sasa kaulizwa mal qirat, qirat ni nini? Akaambia thawabu nyingi kiasi ya Jabal Uhud. Kwa Kwa hivyo unaposwalia mtu janaza kweli unamwombea, lakini wewe ndio unafaidika, wapata thawabu ya Jabal Uhud. Ukienda tena ukamzika mpaka akawekwa chini akazikwa akafunikwa kwa mchanga, wapata thawabu ya pili ya Jabal Uhud. Sasa zimekuja hadithi nyingi kutoa mfano wa Jabal Uhud. Hadithi nyingine ni hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema Jabal Uhud ni jabali ambayo tunaipenda na inatupenda. Katika hadithi nyingine, Jabal Uhud ni katika jabali za Janna. Katika hadithi nyingine, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa mfano akizungumza namna makafiri wakiingizwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atawapatia mwili mkubwa ili wachomeke zaidi. Kwa wale ambao nakumbuka maths tukisoma surface area to volume ratio. Sasa kiasi ya ukubwa wake ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam asema jino lake la mwisho ni saizi ya Jabal ya Uhud, waliyadhu billah. Al-kafir akiingizwa ndani ya moto wa Jahannam atakuwa ni mwenye kupewa mwili mkubwa ili achomeke zaidi, na ukubwa wake ni kwamba jino hili la mwisho, gego, molar tooth, ni saizi ya Jabal ya Uhud. So mwili wake itakuwa vipi? Mwenyezi Mungu atuepushe na ukafiri. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqr. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqr. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqr. Kwa hivyo ukiona mtu amekufa katika ukafiri, muonee huruma sana. Katika mambo ambayo Rasul alifanya alipoingia Madina baada ya vita vya Khaybar, kwa mara ya kwanza ikatoka hukumu ambaye haijawahi kutokezea kabla hapo. Hukumu gani? Mwajua ya kwamba Haram Makka, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba ni balad al-haram. Aliposema bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Balad bimaana Makka, na Rasul akapewa ruhusa kwa muda fulani, wa anta hillun, ni halali kwako kufanya mambo ambayo iliyokatazwa. Katika mambo yamekatazwa ni vita ndani ya mji wa Makka, kuwinda kitu imeanguka pesa milioni 1 uchukui, waacha, hakuna kubeba kitu. Ameingia mnyama mzuri, nyama yake tamu, ataka kuwinda, huruhusiwi kuwinda. Sasa hii hukumu ilikuwa khas kwa Makka. Ar-Rasul na aliyefanya hivyo ni Nabillahi Ibrahim, aliomba iwe hivyo na Mwenyezi Mungu akaitikia dua. Sasa ikaja katika Madina, Ar-Rasul naye akaomba. Ametoka Khaybar akiingia Madina, akaona Jabali Uhud, akawa yakimbilia Madina, akasema Allahumma inni uharrimu ma baina jabalaiha mithla ma harrama bihi Ibrahima Makka. Asema ya Rasul Allah, akasema Allahumma, e Mola, inni uharrimu, mimi naharamisha, yani bimaana kuna vitu ambavyo haviruhusiwi ndani ya Makka, baina jabali hile na jabali ile, sehemu hii ya Madina, basi na mimi pia naharamisha kama vile alivyoharamisha Makka Ibrahim alayhi salam. Kwa nini inaitwa Baladul Haram? Kwa sababu Makka kuna mambo huruhusiwi kufanya ambayo ukitoka boda ya Makka kidogo waruhusiwa kufanya. Sasa kuna ahkam khasa kwa watu wa Madina, hasatan ikiwa kwa boda ya Madina. Ndio maana ukienda Madina saizi kuna mambo unaona kuna boda ya Madina, unaambia hapa uko nje ya Madina, hapa uko ndani ya Madina. Kuna alama zinakuonesha, na alama hiyo aliyeweka na mipaka hiyo aliyeweka ni Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akasema ya Rab, kama vile Ibrahim alivyoruhusiwa akafanya na ukakubali, na mimi pia Madina naomba nifanyiwe. Ar-Rasul akafanyiwa hivyo sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaomba dua ya pili. Dua ya pili pia ikakubaliwa, akasema Allahumma barik lahum fi muddihim wa sa'ihim, E Mola, wabarikie katika vibaba vao. Mud mnajua sio? Nimewaletea, si nimewaletea vibaba mud. Nafikiri iko ofisini pale, kwa angalia kwa kabati pale juu juu kabisa.
Next to my chair, kwa computer pale, angalia juu. Ni it's a metal, eh? Mud. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakipima vipimo kupitia vibaba. Hivi ndio walikuwa wakipima chakula. For example, hivi sasa tukitaka sukari tunasema kilo 1, kilo 2, kilo 3. Lakini wakati huo walikuwa wakipima kwa container. Sasa ile vipimo vya container kuna moja ndogo yaitwa mud na kubwa yaitwa saa. Ndio maana zakatul fitr kuna confusion, moja anakuambia kilo 3, mwingine kilo 2.5, mwingine kilo 2.25. Lakini ukipata kile kipimo ya kupimia hautakuwa katika khilafu hiyo. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaomba dua hiyo. Na naam, nakumbuka tukiwa wanafunzi Madina, vijana ambao walikuwa na wake zao katika mji wa Madina wasema, wallahi vyakula tunavyonunua variation twatumia mud kupimia chakula, inakuwa na baraka, haiishi haraka. Ni baraka ya dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dua, Allahumma barik lana fi muddina fi muddihim wa sa'ihim, e ya Rabbi, wabarikie katika vipimo vao. Na ni vizuri mtu awe na hivi vipimo ndani ya nyumba, itumike kama mtu anapoteka chakula kupimia, una wageni wapima mchele hivyo. Hiyo ni vizuri mtu awe nayo kama inawezekana. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akaomba dua ya safari, lakini dua hii ya safari ni hasa unaporudi. Mathalan, wewe waishi Nairobi, umeenda Mombasa, ukirudi mo Nairobi kwako, kuna dua ya safari unapoomba lazima uongeze nukta hii, aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa akisema hivyo mpaka alipoingia Madina. Kabla hatujaingia katika nukta nyingine muhimu, hii ndo mud, hii ndo kibaba, hii ndo mud. This is mud. So zakat al-fitr ni hii mara nne. So hii mara nne ni saa, lakini hii ni mud. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha akiogea na maji kiasi hii sallallahu alaihi wasallam. Na mud ukisikia ni hii, na mud mara nne ndo saa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akioga janaba akioga kwa saa, hivi vikombe hivi mara nne alikuwa akioga janaba sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri so hiyo tushamaliza. Kwa hivyo hivyo ndo akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii dua nataka museme baada yangu, aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun. Asema falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaquluhunna hatta dakhala almadina. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akirudi kwake Madina akarudia maneno haya mpaka alipoingia Madina. Kwa hivyo wewe ukiwa katika safari na warudi kwenu na uko katika msafara, si unatoka kwenu warudi, wakuwa ni mwenye kusema aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun, aibuna taibuna abiduna lirabbina hamidun. Utasema ukirudi Dubai, sio? Kuna mtu ametoka Dubai hapo, msiangalie basi. Taif. Kumalizia darsa ya leo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipopata Khaybar alikutana na Hajjaj ibn Ilat. Hajjaj ibn Ilat alisilimu, na yeye ndo akapeleka habari za Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka, lakini habari aliyepeleka ni tofauti na vile walivyotaka. Sasa watu katika mji wa Makka wanahamu kujua ni matukio gani yametokezea katika Khaybar. Je, Mayahudi wameshinda ama Waislamu ndo wameshinda? Wakataka kujua kama Waislamu wameshindwa, je, hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali gani? Hili jambo likapelekea masahaba ridwanullahi, sahabi kwa jina Al-Hajjaj ibn Ilat, yeye ndo mtu wa kwanza alipeleka habari ya Mtume katika mji wa Makka.
Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akaja kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam msamaha kuanzia mwanzo. Asema, ya Rasulullah, inna li bimakkata malan inda sahibati wa malun mutafarriqun fi tujari ahli Makkah fa'dhan li ya Rasulullah an ati Makkata liakhudha mali qabla an ya'lamu biislami fala aqdiru ala akhdhi shay'in minh fa'adhan li. Fa'adhina lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala al-Hajjaj, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliomba ruhusa, asema ya Rasulullah, mimi nataka kurudi Makka na watu wa Makka hawajui kama mimi nimekuwa Muislamu. Kwa hilo nataka uniruhusu niende Makka nikachukue mali yangu kwa mke wangu, na kuna watu nawadai, nikachukue mali yangu, kwa sababu wakijua kwamba mimi ni Muislamu mali yangu sitapata. Ar-Rasul akamwambia nenda na usiwaambie kama umekuwa Muislamu, kachukua haki yako, mali yako kutoka mke wako na wale unaowadai katika wafanyabiashara wa Makka, kachukua kutoka kwao. Katika hali kama hiyo, Hajjaj alipopewa ruhusa akaomba ruhusa nyingine, akasema ya Rasulullah, innahu la budda li an aqul, nikienda pale nitaulizwa umetoka sehemu za Madina, hebu tueleze habari. Maadamu wataniuliza, fa ana fi hillin iniltu minka au qultu shay'an, naomba uniruhusu kitu chochote nitakachosema juu yako wewe kubali tu, nisamehe kwa mapema. Ni kama vile mtu ambie, angalia, akija yule mtu nitakutukana peke yake mbele yake, wewe kubali. Sasa mnakubaliana kabla hapo, na unaambia kwamba nisamehe na unitanguzie msamaha. Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam akamwambia, ninakupa ruhusa, wewe sema unachotaka juu yangu. Akaenda Makka. Alipofika Makka, faadhina lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaqula ma sha'a, akaambia wewe nenda sema juu yangu kitu chochote unachotaka, wewe sema lolote unachotaka juu yangu na kachukue mali yako. Alipopewa hiyo free pass, asema nikatoka. Nilipofika, nilipokaribia Makka, nikapata watu wako pale wanakuwa ni wenye kutafuta habari ili wapeleke Makka, wametumwa na viongozi wa Makka waende wakaangalia wakapeleleze hali ya Uislamu. Asema nilipofika huko, fahum yatahassasun au al-akhbar, nikapata watu wawili wakiwa pale wakiuliza watu wanaotoka sehemu, vipi habari zote juu ya huko tueleza, wakikutana mtu yote njiani. Asema waliponiona wakasema, Hajjaj, wewe mmoja wetu tueleze habari ya kule. Asema hawalikuwa hawajui kwamba mimi nimekuwa Muislamu, nimeficha Uislamu wangu. Asema akhbirna fa innahu qad balaghana anna Muhammadan qad sara ila Khaybar, tueleze, tumepata habari information ya kwamba ametoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda Khaybar, tueleze. Hajjaj akasema qad balaghani dhalik, mimi pia habari hizo zimenifikia. Na ile hali alikuwa pamoja na wao. Wa indi min al-akhbari ma yasurrukum, na nina habari ya kuwafurahisha. Faatafu bihi wa amsaku naqatahu wa hum yaqulun iya Hajjaj, asema walishuka mbio wakaja kunishika wakanizunguka wakaambia tuambie. Asema faqala lahum huzima Muhammadan, Muhammad ameshindwa katika vita. Qala hazimatan lam tasma'u bimithliha qat, na ushindi aliyoshindwa basi ujue ya kwamba haijawahi kutokezea mpigo, yani vile mlivyomfanya Uhud ni kidogo. Watu wa Khaybar walimtia adabu. Wa kutila ashabahu qatla, na watu wake wameuawa, masahaba zake wengi waliuawa. Lam tasma'u bimithli qat, idadi ya watu waliouawa haujawahi kusikia mfano wake. Wale waliouawa katika vita vya Uhud ni kidogo namna walivyouawa katika Khaybar. Kisha akaongeza chumvi pia juu ya uongo akasema wa usira Muhammad, na Muhammad amefungwa, ameshikwa na Mayahudi. Waqala yahudu Khaybar la naqtuluhu, akaongeza chumvi nyingine, na Mayahudi wa Khaybar wakasema sisi hatumui huyu hata nab'atha bihi ila ahli Makka, huyu Muhammad tamtuma kwa watu wake wa Makka. Sasa wakafurahi zaidi kwamba Mtume Muhammad yaletwa kwao. Qala fayaktuluhu baina adhhurihim biman kana asaba min rijal, Mayahudi wakasema huyu tutampatia watu wa Makka Na watu wa Maka wamfanye mtakavyo, kwa sababu ameua viongozi wao. Wakafurahi. Wasahu bimakka, walipofika Makka, qad jaakum alkhabar, habari zimewafikia, mnaletewa Muhammad, jiandaeni mujifu, jiandaeni. Basi akawaita wale watu wa Makka akawaeleza vile vile. Kisha Hajjaj akajifanya mwerevu, akasema kuna watu hapa na wadai, na kule kuna mali nyingi ya Waislamu yauzwa kwa bei ya reja reja. Kwa hivyo wale ambao na wadai wanipatie mali yangu, mimi niende nikanunue hizo bidhaa, ni faida kubwa. Qala faajmi'u li mali ka ahathi jam'i, qala fajama'u li mali ka ahathi jam'in sami'ta bi, asema wakafanya pupa watu wote na wadai, wakaambia wewe mlipe, mrudishie, mrudishie, ametuletea habari nzuri. Hata wale ambao na wadai wakalazimishwa wanilipe, nikapewa mali yangu. Qala wajitu imraati, nikaja kwa mke wangu nikamwambia, ijma'i li ma kana indak, nikusanyie mali yangu yote ambayo iko kwako. Fa inni uridu an ashtari min falli Muhammadin wa ashaba, mimi nataka kwenda Khaybar nikanunue mali ya Waislamu na ya Mtume Muhammad ambao iliyoshikwa na Mayahudi wa Khaybar. Fa innahum qad istubihu wa usibat amwalahum, hao wameuawa na wengine wamefungwa na mali yao imechukuliwa. Basi mke wake naye akawa ni mwenye kumkusanyia. Habari hizi zikafikia watu wa Makka kila sehemu walioko. Wale ambao walikuwa hawampendi Mtume Muhammad wakafurahia habari hii, hivyo wakaanza kusherekea, wasubiri Mayahudi wamlete nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu waliokuwa Makka wakapata huzuni ajabu, hasatan wale ambao walikuwa wakificha Uislamu wao, akiwemo ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Habari zilizomfikia Abbas, akawa mgonjwa na akawa ameishiwa na nguvu, akashindwa. Akamchukua kijana wake Qutham, akalia na kumkumbatia akisema, hibbi Qutham, hibbi Qutham, shabihu dhil anfi al-asham. Na Qutham radhiyallahu anhu, ndugu yake Abdullah ibn Abbas, alikuwa akifanana katika uso wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni cousin, sio? Qala nabiy rabbi dhi ni'am biraghmi anfi man ragham. Akawa ni mwenye kueleza mashairi haya akiwa ni mwenye kutohuzuni, kuonesha huzuni wake aliyekuwa nayo. Maashara almuslimin, Hajjaj habari hizo ilipoenea, Al-Abbas akamtuma kijana wake akaambia, nenda na umfikishie salamu na uniambie hali hii na habari hizi ni ukweli. Hajjaj akatuma kijana, akajua huu ni ami yake Mtume, hakutaka kumdanganya. Katika mji wa Makka aliambia ukweli peke yake ni Al-Abbas. Qala iqra ala Abi al-Fadl wa qul lahu falyukhli li fi ba'dhi buyutihi liati, mfikishie salamu, mwambie nataka kumwona mmoja katika nyumba zake, na nikimjia hakuna mtu ndani ya hiyo nyumba. Fa inna al-khabar ala ma yasur, mwambie habari itamfurahisha nitakayomwambia. Alipofika pale, akafika akamwambia abshir ya Abul Fadl. Akafurahi al-Abbas, ambia nibashirie nini? Nikamweleza katika yale ambayo nimueleza, ar-Rasul amepata nusra katika vita vya Khaybar na amekuwa ni mwenye kupata mali na akawa ni mwenye kutoa fungu na akagawanya baina Waislamu, na pia akamuoa Safia akamchukua kama mke wake. Na waliokuwa pale akawaambia Safia, wewe ni kuacha ama nikuoe? Safia akasema nataka unioe. So Safia akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hii alisema alienuka thum hatta qabbala baina ainaihi, akanibusu hapa baina macho yangu katika kibali. Lakini akamwambia na kuomba, baada mimi kutoka baada ya siku tatu, ukisikia nimetoka hisabu siku tatu, kisha ndo ueleze ukweli, usieleze kama niko hapa ama kama nimetoka. Ikishapita siku tatu ndo ueleze. Asema ilipokusanya mali, Abbas akaja kwa Kwa mke wa Hajjaj, akamza huyu yuko, bado yuko, huyu yuko bado. Aliposikia huyu yuko, bado yuko, mwisho akija huyu yuko, ametoka lini? Jana. Akangojea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akaenda akaoga, akavaa nguo nzuri Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, akajipaka marashi iliyokuwa nzuri sana, akaenda akafanya tawaf kwa Al-Kaaba. Sasa wale waliokuwa pale wakamwonea, qala la yahzuni llah wallah, akasema la yahzunka Allahu ya Abal Fadl laqad shaqqa alaina alladhi balagat, akaambia wallahi huzuni imetufikia yale yaliyokupata. Lakin wakamwambia la yusibuka illa khaira Abal Fadl hadha wallahi tajallud lihirri almusiba, akamwambia wallahi wewe ni mwanamme, mtu amefiliwa na yuko hivi, hatujaona mfano wake. Sasa wale viongozi wa Makka walipomwambia hivyo wakashangaa, huyu amefiliwa na amevaa nguo bora na manukato iliyokuwa mzuri na uso wake hana huzuni. So alipofika pale, na hapo tutapata faida. Saa zingine ukiwa na shida usiambie watu, usioneshe watu. Kama hiyo shida hutaki kumwambia mtu, kama hiyo shida hutaki kumwambia mtu, umeamua hii shida mimi siambii mtu, nitabakia nayo, basi ficha. Allah subhanahu wa ta'ala aliposifu baadhi ya watu alisema la yasaluna an-nasa ilhafa, hawaulizi kitu na juu yao hautajua katika uso wao kama huyu ana shida. Sasa hatusemi udanganye ujipatie maisha. Kuna tofauti, kuna mambo mawili lazima tutofautanishe. Hii ya mafundisho ambayo tunaopata kutoka magharibi, watu wa western countries, nchi za kimagharibi na ada zao zilizoingia za kutudanganya wakisema fake it till you make it, hiyo si sawa. Usijipatie maisha ambayo hauna, hiyo ni aibu katika sifa ya mu'min. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema wala yatashabba bima lam yu'ta, hajipatii maisha ambayo hana. Wewe nenda na kiwango chako, lakini pia saa zingine ukiwa na shida ni vizuri uoneshe kwamba hauna shida. Kama wajua hutaki kumwomba mtu kitu, onesha hauna shida. Hii ndio sifa ya wanaume. Kuna watu wako na majabali juu ya vichwa vyao, lakini they smile. Sasa Al-Abbas akawashangaza masahaba, afwan Quraish. Quraish wakasema la yusibuka illa khairun Abul Fadl hadha wallahi tajalludu liharri almusiba. Hii ndo mtu kujibana na kudhihirisha kwamba ana musiba. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba ameuawa. Alipomaliza akaambia kalla wallahi lam yusibni illa khairun bihamdillah, ambe hasha, mimi sina huzuni, yaliyonipata ni khairi. Waqad akhbarani al-Hajjaj ibn Ilat, na Hajjaj ibn Ilat ameniambia anna Khaybar qad fatahaha Allahu ala rasulillah, Khaybar Allah amempatia uwezo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kufungua na ikaingia katika mikono yake sallallahu alayhi wasallam. Akasema wajarat fiha sihamullah, na ikatolewa hukumu ya Mwenyezi Mungu na watu wakapewa fungu zao. Wastafa Safiyata linafsi, na Safia akaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad saalani, na Hajjaj ameniomba akaniambia, an ukhfi alayhi thalathan, nimfichie kwa muda siku tatu baada ya kutoka. Wa innama jaa liakhudha malahu, kwa taarifa yenu amekuja hapa kuchukua mali yake. Amewadanganya mkaingia kwa boksi. Wama kana lahu min shay'in hahuna thumma yadhhab, na alikuwa hataki mali yake ibaki hapa, akaenda. Basi Waislamu wakafurahi katika mji wa Maka, na mushirikini wakapata huzuni, kwa sababu wale waliokuwa wakiwa finance kuwapiga vita Waislamu walikuwa ni Mayahudi wa Khaybar. Sasa wamevunjwa mgongo kifedha, no more financial support. Faradda Allahu kaabati allati kanat bilmuslimin, Baada ya huzuni waliokuwa nayo Waislamu ikabadilika ikawa ni furaha, na Waislamu wakawa sasa wanajificha, wanakuja kwa Al-Abbas. Ni kweli, wakakonfirm kwamba kutoka Abbas ni kweli. Quraish wakangojea sasa waseme, emu sasa tuko confused, tuangalie habari inayokuja. Haikuchukua muda, wakapata habari ya kwamba Mayahudi wa Khaybar wameshindwa. Rasul sallam akiingia Madina, akiingia pale akutana na mke wake mwingine amewekewa. Nani? Mke ambaye alituma salamu aozeshwe na Rasul sallam. Makumbuka Rasul sallam alituma ujumbe kwa Najashi, Umu Habiba, ahsant. So Rasul sallam akija na Safia amwona Madina Umu Habiba amsubiri sallallahu alaihi wasallam. Ni nani huyo Umu Habiba? Tutamjua katika darasa inayokuja inshallah, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Umu Habiba babake ni kiongozi wa adui wa Waislamu Abu Sufyan, na Umu Habiba aliozeshwa Ar-Rasul sallam na nani? Na An-Najashi, na mahari yake hakutoa Rasul sallam. Najashi alitoa kwa niaba ya nani? Ya Rasul sallam. Sasa kundi waliotoka kutoka mji waliotoka katika Habasha walipokuja Madina, wengine wakasikia mtume kwa Khaybar, kina Jaafar wakatoka Khaybar, wakatoka Madina wakaenda Khaybar, ndipo wakakutana Khaybar pale na Rasul sallam. Ar-Rasul akasema, sijui nifurahie nini, kumwona Jaafar ama kupata nusra ya Khaybar. Mwakumbuka sio? Lakini kuna baadhi ya Waislamu ambao waliotoka Habasha hawakutoka Madina, walibakia. Miongoni mwao ni Ummi al-Mu'minin Ummi Habiba Ramlata binti Abi Sufyan, Ramla binti Abi Sufyan, Ummi al-Mu'minin radhiyallahu anha. So itakuwa Rasul sallam yuko na mke wangapi? Atakuwa ameoa mke, atakuwa huu ni mke wangapi saizi? Sio watano. Turudi nyuma, Khadija, Sauda. Khadija akafa, sio? Sauda, kisha Aisha, kisha Hafsa, kisha Zainab binti Makhzum, kisha Juwairia, kisha Ummi Salama. La, in fact ni Ummi Salama alafu Juwairia, kwa sababu ni Khadija, Sauda, alafu ni Aisha, Hafsa, Ummi Salama, kisha Juwairia ambaye ilikuwa ni Myahudi, kisha la si Ummi Habiba, Juwairia, kisha mulisahau Maria al-Qibtiyya, lakini si mke wake, alikuwa ni mtumwa. Akamzalia mtoto gani? Ibrahim, Ibrahim ibn Muhammad sallam. Lakini Ibrahim alikufa alipokuwa chini ya miaka mingapi? Miwili. Kisha Safia, kisha Zainab. Afwan, turudi nyuma, nataka tuanze tena. Khadija, Sauda, nataka nifate in order, chronological order. Khadija, Sauda, kisha Aisha, kisha Hafsa, kisha Ummi Salama, kisha Zainab binti Khuzaima, kisha baada hapo ikawa ni Juwairia, kisha akawa Safia. Saizi ni nani? Ummi Habiba. Atakuwa mbaki wangapi? Wawili, Zainab binti Jahsh na alafu wa mwisho Maimuna. Maimuna 11, 11. Kwa hivyo inshallah sahii tumefika nani? Ummi Habiba. Tujue wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika taratibu. Mara mwisho Khadija, Sauda, Aisha, Hafsa, Ummi Salama. Wangapi hao? Watano. Kisha Zainab binti Khuzaima. Zainab binti Khuzaima alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miezi 4 akafa. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam wake zake wawili walikufa akiwa hai, Zainab binti Khuzaima na nani? Khadija. Kwa Kwa hivyo tuko ngapi? Sita: Khadija, Sauda, Aisha, Hafsa, Ummi Salama, Zainab binti Khuzaima, kisha Juwairia, kisha Maria al-Qibtiyya ambaye ni mtumwa, Maria al-Qibtiyya, kisha baada hapo ikaja ni Safia. Sasa katika darasa inayokuja tunamzungumzia nani? Ummu Habiba na Zainab binti Jahsh, kadhalika Maimuna. Maimuna ndo alikuwa mke wa mwisho aliolewa katika mji wa Makka radhiallahu. Bal wake zake Mtume saa sallam wote wamezikwa Madina na wawili wamezikwa Makka. Maimuna amezikwa Makka na Khadija amezikwa Makka. Kaburi ya Maimuna iko mpaka sasa, na kaburi ya Ummul Mu'minin Khadija ipo mpaka sasa, na kaburi ya Ummahatil Mu'minin Aisha na wengine pia, na Hafsa wengine pia ipo, radhiyallahu anhum wa arda. Kwa hivyo darsa inayokuja tutamwangazia mke wa Mtume saa sallam ajulikana kwa jina Ramla binti Abi Sufyan, ambaye mke wake ambaye hujulikana kama Ummu Habiba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.